Aliyekuwa mchezaji wa timu ya Yanga Sport Club zamani Feisal Salum Fei Toto amesema kwamba yeye pamoja na mwenyekiti wa Yanga Sport Club Engineer Hersi Said hawana tatizo lolote lile, na ndio maana katika mchezo kati ya timu ya Yanga Sport Club dhidi ya timu ya Azam Football Club katika ngao ya jamii waliweza kukumbatiana na kutabasamu kabisa, kwa sababu wao wawili ni watu ambao wanakuwa wanawasiliana zaidi wakati wako nje ya dimba. Hivyo basi, baada ya mchezaji wa timu ya Azam Football Club sasa hivi Feisal Salum Fei Toto kuulizwa kwamba itakuwaje kama atarejea katika timu ya Yanga Sport Club, alisema kwamba mimi na timu ya Yanga Sport Club sina ugomvi wowote ule, na ninawasiliana sana na mwenyekiti wa timu ya Yanga Sport Club, na huyo sio mwingine bali ni Engineer Hersi Said. Hivyo basi anaweza akarejea katika timu ya Yanga Sport Club kwa sababu katika timu ya Azam Football Club kilichompeleka pale zaidi ni Kibunda, na yeye kama mchezaji katika timu ya Azam Football Club anaona kwamba atakuja kumaliza maisha yake ya soka akiwa hajaweka alama yoyote ile katika soka, kwa sababu yeye bado anahitaji makombe mengi na anahitaji kufanya zaidi katika mpira. Lakini katika timu ya Azam Football Club ni timu ambayo mpaka sasa hivi bado hajaona maono yake yako wapi. Hivyo basi anatamani sana kurudi katika timu ya Yanga Football Club ambayo kwa sasa hivi inaonekana kama inafanya vizuri zaidi kitaifa pamoja na kimataifa. Haya ni maneno ya Feisal Salum Fei Toto alivyoulizwa kwamba anaweza karudi katika timu ya Yanga Sport Club. Lakini mbali na hapo pia aliulizwa, je, kwa mfano kama ukahitajika kwenda katika timu ya Simba Sport Club na timu zinginezo, alisemaje? Alisema kwamba mimi ni mchezaji na kazi yangu ni kucheza soka, hivyo basi naweza nikacheza timu yoyote ile hapa Tanzania ikiwa tu tutafikiana makubaliano, mimi naweza nikacheza, ikiwa ni Mtibwa, ikiwa ni Simba, mimi naweza nikacheza. Hivyo basi tutarajia kama mchezaji wa timu ya Azam Football Club Feisal Salum Fei Toto amesema kwamba anaweza kacheza pia katika timu ya Simba Sport Club. Lakini ikumbuke kwamba Ally Shabani Kamwe alisema kwamba mkataba kati ya Feisal Salum Fei Toto pamoja na timu ya Yanga Football Club kuhusiana na kuhama kwake pale katika timu ya Yanga Football Club ni kama vile kaburi na kifo. Hii ikimaanisha kwamba katika ule mkataba ni mkataba ambao haumruhusu kabisa Feisal Salum Fei Toto kurudi katika timu, kwenda katika timu ya Simba Sport Club. Hivyo basi tutarajia kwamba mchezaji wa timu ya Azam Football Club Feisal Salum Fei Toto atarudi tena katika timu ya Yanga Sport Club hivi karibuni, kutokana na kwamba mkataba wake ambao alisaini na timu ya Yanga Sport Club kuhusiana na kwenda katika timu ya Azam Football Club ni mkataba ambao haumruhusu kabisa kwenda katika timu ya Simba Sport Club. Kama mdau wa soka una maoni gani? Feisal Salum arudi katika timu ya Yanga Sport Club au baki pale pale Azam au aende nje zaidi? Unaweza kwa comment, kwa subscribe, kwa like na kushare kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo za kitaifa pamoja na kimataifa.